Mimi naitwa Dr. Kitambi Anet, ni mkurugenzi msaidizi huduma za ukaguzi pamoja na ustawi wa wanyama, natoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Hapa tunawaonyesha aina ya keji. Watu wengi keji zinaonekana kuku wana banana, lakini keji ya huyu mnaona jinsi ilivyo nzuri. Ni keji kubwa ambayo inamweka kuku kuwa huru. Kuna sehemu ya chakula na maji wanakula huku. Keji hii inaweza ikatumika sana kwenye maeneo ya miji ambayo kuna eneo dogo, lakini mtu kwenye familia unaweza kufuga kuku wengi na wakawa wanapata haki za wanyama na pia wakawa wanaishi vizuri, mayai unapata na nyama unapata. Labda nimkaribishe sasa mfugaji anayehusika na hii aweze kutuelezea vizuri faida anayopata na aina ya kuku anaotunza na kama changamoto anayo anaweza kutueleza. Karibu.
Kwa majina naitwa Horace Ayubu Urio, ni mfugaji wa kuku, ng'ombe, mbuzi, mbwa, nguruwe. Tunatokea Arusha sisi hapa, lakini kwa Nane Nane hii tumekuja na kuku na pamoja na keji zetu hizi ambazo ni loko, ambazo zinaweza zikamudu kuku wa aina yoyote ile. Kwa faida ya keji zetu hizi, kwanza ni keji ambayo inatumika kwa watu ambao hawana maeneo makubwa ya kufugia.
Unaweka kuku wangapi?
Kama una eneo dogo unaweza ukafuga kuku wengi na kwa ufanisi na kwa kuepusha magonjwa kwa asilimia kubwa. Kwa mfano keji kama hii hapa ina ngazi tatu na inaweza ikachukua mpaka kuku 68 kwa vyumba vyote. Na mfumo wake wa kusafisha ni mrahisi kwa sababu kuna hizi bodi tunaweka, kwa hiyo kwenye kusafisha unakuwa unatoa tu hapa, unasafisha, unarudisha. Mfumo wa chakula huko nje na mfumo wa maji huko nje, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa watu ambao wana shughuli nyingi na ambao hawana maeneo. Na tukija kwenye upande wa aina za kuku tulionao, tuna aina 7 za kuku hapa, ambao ni tuna aina za kuku wa urembo, kuku wa mayai pamoja na nyama. Kwa tukianza kwa aina, tuna Cornish. Cornish ni kuku wa nyama na mayai ambaye ana uwezo wa kufika mpaka kilo 7 kwa jogoo akiwa na miezi 5. Na pia tuna Black Star. Black Star naye anaweza kufika mpaka kilo 6 akiwa na miezi 5 na utagaji wake wa mayai mpaka mayai 340 kwa kuku mmoja kwa mwaka. Tuna Israel au kwa jina la kitaalamu wanaitwa Orpington Buff ambao na wenyewe wanataga mpaka mayai 280 kwa kuku mmoja kwa mwaka. Tuna Kuchi, kuku wetu wa asili kabisa hapa, isipokuwa asili yao ya zamani ilikuwa ni India, lakini tumeweza kuwaleta huku na wamekuwa kama asili ya kwetu kabisa. Pia tuna kuku wa Colombia wanaitwa wa Scotland wanaitwa Scottish Grey, na pia tuna Brahma ambao wanatoka asili yao ni Asia, wao ni kuku wa urembo. Na pia kuku wengine wa urembo tunao ni kama hapo chini wanaotembea wanaitwa Silk Bantam, origin yao ni ya Japan, wana nyama nyeusi. Kwa watu wengi wanasikia kuna kuku wa nyama nyeusi, nyama nyeusi. Sasa ndo hawa silk tumewaletea huku. Na kwa upande mwingine, kwa faida ambazo tunazipata kwa kupitia mfumo huu wa ufugaji, kwanza ni kuokoa nafasi. Licha ya kuokoa nafasi, kuepusha magonjwa, maana wanakuwa hawakai na uchafu wao, maana ya kinyesi, maji yako nje, chakula kiko nje, maana yake hawachafui. Faida ya tatu ni kwamba unakuwa unapata faida au unaokoa gharama kwa sababu wanakuwa hawachezei chakula wala kumwaga. Pia kitu kingine ambacho inaweza kupata faida kwenye hizi cage ni kwamba unaweza ukawa una partition zako, unatenganisha aina za kuku kama unataka kubreed. Lakini changamoto ambazo tunazipata sasa kwenye hizi cage ni kwamba kwenye hizi cage saa nyingine watu wengine wanashindwa kujua material sahihi za kutumia kwa ajili ya kufugia kuku. Kuna aina za wavu ambazo zinatumika kwa kuku za kukanyagia. Unakuta kuna watu wengine wanahangaika kwenye kuku, wanasema kama wanavimba miguu wanapata fungus, lakini ni aina ya wavu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa tu ya kutumia mfumo huu. Wavu za kukanyagia ndio watu hawajui. Nyavu nyingi ambazo tunazitumia sisi zinatakiwa au zinazotakiwa kwa ajili ya kufugia kuku ni nyavu za plastiki ambazo wanaziita chick mesh, ndio nyavu sahihi. Tofauti na hapo hamna changamoto nyingine, kwa sababu vitu vingi unakuwa umeviepuka kuanzia magonjwa, ulishaji na vitu vingine.
Labda baada ya kusema hivyo, mimi nimshukuru, lakini tumuombe aendelee kuwa balozi wetu mzuri kwenye kueneza masuala ya ustawi wa wanyama. Mtu hata anaponunua kuku hapa asimgeuze kichwa juu miguu chini. Nimekuona unafanya vizuri kwa sababu unawafungia kwenye boksi, kwa hiyo wanakaa vizuri, lakini uwe unawaeleza namna ya kushika kuku, namna ya kumtunza kuku. Lazima kuku apate sehemu ya kuwekewa chakula hivi na sehemu ya maji. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tunazingatia haki za mnyama, lakini pia wasijazwe wengi kwenye compartment moja. Na hii keji lazima iwe kubwa. Umemwona kama kuku anaweza akasimama, anaweza akaruka. Kwa hiyo sio kusema keji ni mbaya, bali ni aina ya keji ndio ninaweza kusema inamnyima kuku uhuru. Lakini hii ni nzuri, tunampongeza na tutaendelea kuambia wafugaji wetu waje wajifunze hapa aina za kuku, lakini pia aina ya keji. Asante.